Chief, Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Vijana wachache anaweza akatoa gorofa kutoka Mbweni kukaa kwa sababu ya watoto. Mungu akubariki, tuache masiara. Mungu akubariki ndugu yangu.
Nisomee na dua.
Mungu akubariki, Mungu akuepushe na chuki, husda na uchawi. Chief Godlove, Mungu aendelee kukupa uhai mrefu. Mungu akuepushe na watu wabaya. Uwe nuru kwa Tanzania, uwe taa kwa wana Mbeya, uwe taa kwa watu wanaishi mazingira magumu, watoto mayatima wawe faraja kupitia wewe. Watoto mayatima wakikuona wewe iwe faraja katika mioyo yao. Asante kwa kuona yatima, asante kwa kuwasaidia wajane, asante kwa kuwasaidia wasiojiweza, asante kwa wale wote ambao wanapitia changamoto za maisha na unawashika mkono, nikiwemo mimi MWIJAKU ambao unaamua kunishika mkono. Asante Chief Godlove Mwakipembe, una kitu msikufiche, una kitu.
Kweli.
Tuache masiara, tuache vile kusema hivi mimi naongea tu, yani kiubinadamu. Hakuna mtu anaweza akajenga nyumba yenye square mita 2000 hivi, kujenga gorofa kama hili, kulitoa kwa sababu ya mayatima, watoto wasiojiweza, watoto wanaishi mazingira magumu. Mimi mwenyewe siwezi. Mimi mwenyewe siwezi.
Sasa unajua kwa nini mimi nimefanya hivi? Nimefanya hivi kwa sababu mwanzo nilikuwa nasaidia tu watu mtaani, nikipita naenda kwa watoto yatima, lakini nikakumbuka nikasema no, mimi Mungu kanibariki. Na nilipokuwa mtoto nilisema nikikua nitakuja kusaidia maskini na watu wasiojiweza.